Kiasi iko vizuri, iko vizuri.
Magoma katisha Magoma.
Mweupe tu. Yaani katika watu waliojichanganya kwenye maisha yao, huyo namba moja, kwa sababu
Mweupe wapi? Kasimamisha mji.
amezoea kuleta migogoro ndani ya Yanga, lakini katika hiyo miaka ambayo yeye alileta migogoro, naamini alikutana na watu ambao kidogo hawawezi kumtikisa. Ila katika miaka hii ya hivi karibuni sasa hivi, katika jamii hii ambayo sisi tunaishi sasa hivi, furaha ambayo imeletwa hapa Jangwani, hatuwezi kukubaliana na jambo kama hilo. Yaani mtu wa hovyo hawezi kutuletea hoja za hovyo kwenye klabu ambayo sasa hivi furaha imetawala. Sisi tumekubaliana na mabadiliko ya klabu yetu, tumefanya maamuzi wanachama wenyewe kwenye mkutano mkuu, hatukufanya uchochoroni, tumefanya kwenye mkutano mkuu na wanayanga wamekubali kufanya mabadiliko. Siku zote tunakubaliana, wengi wape. Wengi wakikubali mabadiliko wanapaswa kukubaliwa. Kama wengi wangekuwa wamekataa mabadiliko, basi wangekuwa wamekubaliwa. Kwa hiyo tuliulizwa kwenye mkutano mkuu ambao hata yeye alikuwepo.
Magoma.
Alikuwepo mwaka 2017 wakati mwenyekiti wetu Mshindo Msola Mbete akiwa mwenyekiti, Magoma alikuwepo kwenye mkutano mkuu, alikuwepo kwenye mkutano mkuu. Na watu walipoulizwa kwenye mabadiliko ya klabu yetu, walikubali kufanya mabadiliko kupitia katiba ile ambayo ilikuwepo, ifanyiwe mabadiliko ile katiba mwaka 2017. Mabadiliko ile katiba imekuja kufanyiwa 2021 baada ya mchakato mrefu uliofanyika. Na wanayanga tukaenda kwenye mkutano mkuu wa mwaka, tukakubaliana kwamba katiba ile ambayo tumeibadilisha mwaka 2021 ianze kufanya kazi. Ndio ambayo imebadilisha kutoka kwenye cheo cha mwenyekiti mpaka kwenda kuwa rais. Yaani Magoma huyo si Magoma anatoka uchochoroni kwamba mkutano mkuu huo yeye akupewa maiki kwenye watu elfu, watu, na ule mkutano shekhe tulikuwa watu 10,000 ndani ya ukumbi mmoja.
Mlimnyima Mike Magoma.
Watu 10,000 kila mtu apewe maiki angeongea nani?
Na anasema yeye alikuwa wa kwanza kunyosha mkono.
Shekhe, unaponyosha mkono unaweza ukawa mbele darasani lakini akachaguliwa nyuma aje aulize swali. Hilo ni swala la mwalimu ambaye yuko mbele. Yeye alikuwa ni raia kama raia wengine, wajumbe kama wajumbe wengine. Mbele yuko Mshindo Msola Mbete, kachagua nani aongee, alichaguliwa watu wa kuongea walizungumza. Tumeenda kwenye AGM juzi, mkutano mkuu wa mwaka wa Young Africans. Watu wametoka matawi mbalimbali, mikoa mbalimbali na nchi mbalimbali, kwa sababu Yanga imejichanua sasa hivi. Wako wanachama wanatoka kwenye nchi mbalimbali. Kwenye ule mkutano mkuu ilipofika swala la kuuliza maswali, waliopata nafasi waliuliza, hatukuuliza ukumbi mzima. Na watu wote wameondoka wameridhia, na wale ambao waliuliza maswali, kwa sababu waliuliza maswali yanahusiana na Yanga, na Yanga ambao ndo walijibiwa ndo majibu ndo yale yale. Haiwezekani wewe ujifeve wewe usiangalie jamii yote. Kwa nini? Kama kweli Magoma anaipenda Yanga, ameshindwa hata kuthamini kidogo ambacho wanayanga wenzio wanafurahi. Yaani wananchi wote wanaofurahi dunia nzima, ameshindwa kuthamini hata hicho kidogo.
Magoma anasema anathamini lakini anatafuta haki, uhalisia.
Shekhe, haki ya Yanga ukiitaka haipatikani kwenye mahakama hizi za kawaida. Tafuta haki kwenye mahakama ya mpira. Mahakama za mpira zipo. Sisi ni wanachama wa TFF. TFF ni mwanachama wa CAF na CAF ni mwanachama wa FIFA. Sisi tunaelewana. Mahakama zetu za mpira zipo. Ukidaiwa hapa wachezaji wanatudai, hamna mtu ambaye anatoka Bernard Morrison anaidai Yanga akaenda Kisutu. Hakuna sijui umemsikia nani ametoka ameenda Kisutu. Watu wanatoka wanatafuta kasi ilipo, wanaenda kwenye mahakama za kifutuboli, tunamalizana kwenye eneo la mpira. Sasa yeye kama ameshindwa kumalizana na wanayanga wenzie kawaida kwenye mkutano mkuu, kwa sababu kwanza sio mwanachama halali. Nikwambie, mimi nakumbuka mwaka 2017 baada ule mkutano yeye kunyimwa maiki ya kuzungumza. Kuanzia pale hajalipa ada ya wanachama hata moja. Kwenye wanachama ambao tuko sasa hivi karibuni watu 80,000, yeye hayumo. Ni mwanachama wa tawi gani? Leo amehojiwa kwenye media asubuhi kwenye radio, anaulizwa anasema yeye sio mwanachama, hana tawi wala sio mwanachama wa Yanga.
Amebaki kuwa mwanaharakati.
Sasa kama sio mwanachama, sisi tunaozungumza tunataka tuzungumze lugha moja, wanachama ambao ndio wamiliki wa klabu hii, wanachama ambao wataenda kuibeba asilimia 51 katika mfumo wa mabadiliko. Tunahangaika nchi nzima. Juzi tu tulikuwa na nyewe waandishi, Si tulikuwa Utete huko, mliona huko Mlimba, watu wanaitika, watu wanahitaji kuwa wanachama wazifeve zile asilimia 51, ili tukija kwenye uwekezaji zile asilimia 49 ambazo wawekezaji watakuja watatu, sio mmoja.
Tete. Watu wameitika.
Elewa neno watatu na kuendelea. Wawekezaji watatu ambao watakuwa wanachukua asilimia 12.25. Wawekezaji hao matajiri wataangalia thamani ya klabu yetu kulingana na sisi tulichokiwekeza. Sasa hizi tuko 80,000 tunaelekea 90. Tunahitaji hapa wanachama tufike hata milioni 5 tu. Wanayanga tukiwa milioni 5 watu wote tuna kadi za wanachama. Tajiri akija kuwekeza hapa hela ataangalia kwanza wanayanga ambao wameweka 29 wako milioni 5. Ukizidisha hela yake, piga thamani ya jengo na uwanja utakao kujengwa na rais wetu hapa nchini Hersi Said, ndio utapata thamani ya klabu, ndio mwekezaji aje kuweka hela yake. Yeye Magoma kaeka shilingi ngapi? Anaweza kumnyesha Aziz Ki chai asubuhi?
Magoma nane.
Anaweza kumnyesha Azizi au Dennis Nkane anaweza kumnyesha chai?
Na Magoma anaitaka timu apewe yeye.
Kadi yenyewe kashindwa
Shekhe, sasa ngoja si tukwambie.
Simemsikia Simon? Magoma anataka timu.
Yes, Yanga na anajiamini Yanga Afrika.
Na anaitaka timu.
Yes, anajiamini Yanga Afrika. Aje makao makuu, sisi hapa wanachama wa Yanga tuko. Tumekaa hapa tunamsubiri aje apewe makaratasi ya Yanga. Wala tumponzi.
Mkabidhi timu.
Shekhe, yes anajiamini mwamba kwa sababu hayupo, hatumuone akija hapa. Aje makao makuu. Sisi wana Yanga tumekaa hapa, mwana Yanga mwenzetu. Yes, anajiamini mwana Yanga mwenzetu. Anaitaka hati miliki ya jengo la Yanga. Aje hapa akabidhiwe hizo anazozitaka, anazotaka kukabidhiwa. Sisi wananchi tupo, tutamkabidhi. Wala sio rais wetu. Injinia aendelee na shughuli zake, aendelee tena kuihudumia Yanga vizuri na wala sio na matatizo. Tuko nyuma yake kibabe kabisa. Rais tunaye na tunatamba naye, akae ajue, yani rais tunaye na tunatamba naye. Yeye kama anategemea mkutano mkuu wa wanayanga, wanachama wote wawe tikatika. Wanachama sasa hivi tuko 80,000. Haya 80,000 tunakaa uwanja gani? Huyo Mwamposa tuna watu wengi pale, watu 2,000 uwanja hautoshi.
Kawe hapatoshi.
Tunakaa wapi? Twende tukakae. Si wenyewe tumekubaliana kwamba huyu atatuwakilisha, huyu atatuwakilisha na watu wanaenda. Kwani ndio mkutano wa kwanza huu?
Anaenda na mawazo
Na Godi Magoma amenukuliwa sehemu anasema ataacha chokochoko siku Yanga watakapomthamini kujua mchango wa Magoma na kumchukua mfanye naye kazi.
Yeye nani? Yeye nani?
Anataka kufanya kazi na Yanga.
Yeye nani?
Mpeni nafasi.
Yeye nani?
hayupo, Yanga haiendi.
Mpeni nafasi.
Nafasi yake ni moja tu. Ajisajili kuwa mwanachama wa Yanga, aje hapa awe mwanachama, aanzie huko kwenye matawi.
Anataka uongozi Godi.
Shehe, mimi nikuulize swali. Yeye amesema haitambui katiba ya Yanga leo, na amezungumza, ameulizwa kiongozi wa Yanga ni nani, amesema Rais Engineer Hersi Said. Yaani katiba haitambui, lakini engineer anamtambua. Wewe Muislamu Mkristo?
Mimi
Wewe ni Mkristo. Unamtambua Yesu? Unaitambua Biblia? Sasa kama yeye anaweza akasema anamtambua Yesu lakini Biblia haitambui, au anamtambua Muhammad alafu msahau Qur'an haitambui. Hivi huyo mtu wewe unamuelewaje? Yaani amkoja kwa mimi nakuuliza, yani huyo mtu mwenye wenge la namna hiyo, yani msahafu hautambui lakini Muhammad anamtambua.
mnamzungumziaje sasa na Yanga? Ila Muhammad
Biblia haitambui lakini Yesu anamtambua. Yaani we katiba ya Yanga ambayo ndio mwongozo kwa klabu yetu, wewe uitambui, ila rais ambaye amewekwa madarakani kupitia katiba hiyo, wewe huyo unamtambua. Huyo mtu sio mzima na wala sio mtu wa kumzingatia. Ni nyinyi tu waandishi mnataka kumpa airtime. Sisi tunamweleza. Sisi wanachama na mashabiki wa Yanga tunamweleza Magoma kokote alipo, hii Yanga hii sio ya mtu mmoja.
mnamwambia Magoma.
Jina lililotoka kwenye klabu hii la kwanza ni Young Africans. Tafsiri yake kwa Kiswahili sahihi ni vijana wa Afrika. Hii timu sio tu ya kwake anapojua yeye hapo amekaa sio hapo Kagera, si Mwembe Chai, Mburahati.
Na anasema yuko Yanga zaidi ya miaka 35.
Shekhe, wakati Yanga hii ina miaka zaidi ya 80 sasa hivi tunavyozungumza, walioanzisha klabu ya Yanga anawajua walipo sasa hizi. Anajua walipo. Shekhe anaenda kumshtaki Mama Karume. Mama Karume kajenga hili jengo na mume wake. Shekhe, wametoa hela zao.
Magoma anachezea moto Magoma.
Anapopatafuta sio pazuri shekhe, unatekenya roho za zaidi ya milioni 60 za washabiki wa Young Africans bara la Afrika zima.
Na wana Yanga mnasimama na injinia.
Asijichanganye, na kama anajiamini anajiona mwamba, tuko hapa siku tatu tunampa. Sisi hapa tunampa siku hizi, aje makao makuu Na hizo chokochoko zake anazoendelea nazo, aje hapa sisi tumkabidhi mashabiki, tumwambie wewe kweli unaweza na timu tunakupa wewe.
Nenda nayo.
Kama anaamini yeye mwamba aje hapa Jangwani, lakini sisi tumechukizwa na kauli zake na tunaendelea na utaratibu wetu ule ule. Saizi tuko bize na wiki ya mwananchi na maandalizi yetu ya timu kuelekea CAF Champions League. Asituvuruge. Kama amejiona ameshindwa kuwa mwanachama halali wa Yanga, aende akashabikie Tukuyu, sijui Lipuli huko, ziko timu nyingi za kushabikia.
Godi, niambie sasa wana Yanga mnazungumza nini huko kwenye magrupu yenu, kwa sababu najua mna magrupu huko mnajadili mambo mbalimbali. Mnazungumza nini juu ya Magoma kwa hiki alichokifanya?
Hao wana Yanga sisi kwanza tulikuwa tunasubiri kauli kubwa kutoka kwa viongozi wetu ambao tumewapa madaraka, na viongozi wako kwenye vyombo vya sheria wanaendelea na sheria.